Ninao furaha kuwatangazia juu ya ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu wa Mwanza.
Taarifa za kina na ukweli zilizotufikia katika chumba chetu cha habari leo hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kufanya ziara ya siku moja mkoani Mwanza siku ya Jumanne Januari 30 mwaka huu.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa na ziara ile ile. Alafu Ken Gold
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Mwanza CPA Amos Makalla, amebainisha mbele ya waandishi wa habari ya kwamba rais atawasili katika uwanja wa ndege wa Mwanza majira ya saa 2 kamili asubuhi na kuanza ziara yake ikiwa ni mabadiliko ya ratiba iliyotolewa awali, ambapo kiongozi huyo alitarajiwa kuwasili Januari 29, lakini sasa ratiba rasmi atawasili Januari 30. Mara atakapowasili jijini Mwanza, Rais Samia Suluhu Hassan atahudhuria hafla ya kukabidhi zana za uvuvi kwa wavuvi wa kanda ya Ziwa na baadaye atazungumza na wananchi katika viwanja vya mpira wa miguu Nyamagana vilivyopo katika jiji la Mwanza na viunga vya jiji la Mwanza.
Jina naitwa Amos Gabriel Makalla, mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Huyo hapa mkuu wa mkoa wa Mwanza CPA Amos Makalla anatujuza.
Ninao furaha kuwatangazia juu ya ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu wa Mwanza. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa na ziara ya siku moja katika mkoa wetu wa Mwanza. Tunatarajia atawasili tarehe 30 saa 2 asubuhi katika uwanja wetu wa ndege wa Mwanza. Na baada ya hapo atakuwa na hafla moja ya kukabidhi zana za uvuvi kwa vikundi vya uvuvi katika kanda yetu ya Ziwa. Na baada ya hapo atakuwa na mkutano wa hadhara katika uwanja wa mpira wa Nyamagana katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Mwanza na mikoa ya jirani kujitokeza kwa wingi katika mkutano wa hadhara utakaofanyika katika uwanja wa Nyamagana. Milango ya uwanja itakuwa wazi kuanzia saa 12 asubuhi na tutatumia mageti ya nyuma yatakuwa wazi na watu wote watakaokuwa wanakuja watapitia upande wa stesheni na hatimaye kuingia katika uwanja wetu wa Nyamagana. Nawakaribisha wananchi wote, viongozi na viongozi wa vyama vya siasa vyote, karibuni kuja kumlaki Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye kwa mkoa wetu wa Mwanza amefanya mambo makubwa ya maendeleo katika sekta mbalimbali, elimu, miundombinu, barabara, afya na sekta ya uvuvi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba wananchi watajitokeza kwa wingi katika uwanja wetu wa Nyamagana. Aidha, viongozi mbalimbali wa chama na serikali katika mikoa hii, viongozi wakubwa wote wamealikwa kuhudhuria kama wawakilishi katika mikoa hiyo ya kanda ya Ziwa. Tutakuwa na wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wajumbe wa halmashauri kuu, wenye viti, wote watakuwepo katika mkutano huu, kwa sababu ugawaji wa zana za uvuvi ni wanufaika wakubwa ni kutoka katika mikoa yetu ya kanda ya Ziwa. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba maandalizi yote yamekwisha kufanyika, ratiba imeshaandaliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tutamlaki kwa wananchi wa Ilemela katika uwanja wa ndege, na baada ya hapo taenda katika hafla ya kuona hizo boti na hatimaye katika uwanja wetu wa Nyamagana. Mheshimiwa Rais baada ya mkutano wa hadhara basi atakuwa amehitimisha ziara ya siku moja katika mkoa wetu wa Mwanza.
Pamoja na hilo, News Update Media imefanya mahojiano kwa nyakati tofauti na baadhi ya wananchi wa jiji la Mwanza juu ya ujio wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nao hawakusita kuonesha shauku yao ya kumuona Mheshimiwa Rais, kiongozi wao, wakidhani kuna changamoto mbalimbali yeye ujio wake atakuja kuzikabili katika mkoa huu wa Mwanza na kuzipatia utatuzi.
Fursa. Rais anapokuja sehemu ni fursa kwa watu, kwa sababu kwanza ni fursa, anakuja kugawa vitendea kazi kwa vijana kama ilani ya inavyosema kwamba vijana wapewe asilimia fulani kutoka serikalini, ndio hiyo anaokuja kugawa vizimba vya samaki, lakini pia kuongea na watu wake, kueleza mustakabali wa nchi, nchi inakwenda wapi, inatoka wapi, ilipo na nini matarajio yake. Lakini ujio wa rais anakuja kutatua pia baadhi ya changamoto ndogo ndogo. Kwa mfano, kuna sitofahamu zinatokea maeneo mbalimbali, lakini yeye anapokuja anakuja na majibu ya maeneo husika. Maana ziara anapokuja kuna mambo mengi anapata kutoka kwa watu wake, lakini pia tunahitaji anapokuja atatupa majibu ya sukari, atatupa majibu ya mafuta, atatupa majibu ya hali ya maisha kwa sasa kulingana na mvua zinazonyesha, kwa sababu zinasababisha hasara kubwa pia.
Mimi kwa kweli nitawaambia hata wengine kwamba twendeni tukamsikilize rais, labda kuna mengine ambayo hatuyajui, labda tutayajua sehemu hiyo.
Wito kweli wa Tanzania, hebu tuache tu kwa muda mfupi, angalau mama tumpokee, tukamsikie. Kupoteza kwa siku moja ni manufaa makubwa kwa siku zinazokuja. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, tumpe moyo mama, moyo bado mama ana nia njema na nchi yetu.
Mtazamaji, usiache kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao yetu yote ya kijamii ili kuwa wa kwanza kufahamu undani wa ziara ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan atakapotua katika jiji la Mwanza. News Update Media itakujuza kila kinachojili, kila kinachotokea katika jiji hili la miamba. Yes, karibu Tanzania, karibu Mheshimiwa Rais, karibu Mwanza. Mansuri Jumanne, News Update.